إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معاشر المسلمين عباد الله، إن البيوت هي محصن الأجيال ومستودع الأسرار وملاذة الراحة بعد العناء، ولكن كم من بيت يشكي أهله من ضيق الصدر وكثرة الخلافات وغياب البركة. Ndugu zangu katika imani, hakika majumba ambayo Waislamu wanayajenga na kuishi katika hayo majumba, ahlul ilmi wanataja kuwa ni sehemu ya kukinga vizazi, vizazi ambavyo vinaishi katika majumba haya tunayoyajenga, na sisi kuishi katika majumba hayo. Haya majumba tuliyokuwa nayo ni sehemu ya kukinga vizazi tulivyokuwa navyo na familia. Wa musawdi'u al-asrar, na majumba ni sehemu ya kuhifadhi siri za watu. Wa maladhu raha, na majumba ni sehemu ya watu kustarehe. Baada al-inah, baada ya mishughuliko mbalimbali ambayo watu wanashughulika. Wakishashughulika mchana wote, sehemu ya wao kwenda kupumzika ni katika majumba yao. Lakini kam min baitin, ni majumba mangapi, yashki ahlahu min dhiki sadr, ambayo watu wake wanashtakia kuwa ni majumba ambayo hayaleti furaha katika vifua vya watu. Wa kathratu alkhilafat, na kukithiri mizozo na mikhalafa mbalimbali. Wa ghiyabu albaraka, na kuondoka baraka katika majumba hayo, ikawa si majumba tena ya kulea vizazi vinavyozaliwa, na si majumba tena ya watu kupumzika baada ya mishughuliko, na si majumba tena ya kuhifadhi siri za watu. Majumba mangapi wenye majumba wakishtakia kwa marafiki zao, kwa mashehe zao, na katika masakini mbalimbali, kuwa ni majumba ambayo yametawala mizozo, yamekosa furaha ya nyoyo za watu, vifua havitulii, na mtu kutokutamani kurudi nyumbani kwake au kukaa na familia yake. Wa ghiyabu albaraka, na kuondoka baraka, majumba yameondoka baraka, hayana baraka tena. Wasababu fi dhalik ghaliban, asema na sababu katika hilo mara zote, huwa bu'du albayti an manhaji llah, ni nyumba kuwa mbali na manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mangapi katika majumba ambayo hayaishi watu wake katika manhaj aliyepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasallutu shayatin, na sababu ya pili ni kusalitiwa na mashaitani katika majumba hayo. Shaitani ikawa amepata utawala na mahala pa kuishi na mahala pa kudumu katika majumba ya Waislamu, bisababi taksirina fi tahassun. Haya yote haya ni kwa sababu ya mapungufu yetu katika kukinga majumba yetu. Inna baita almuslim, ayuha nnasu ibadallah, hakika nyumba ya Muislam yahtaju inna baita almuslim, hakika nyumba ya Muislam yahtaju siyaju waki yahfadhu, Nyumba inahitaji kinga, ulinzi ambayo inahifadhi nyumba hiyo min shayatini al-insi wal jinn, kutokana na mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Wa min alhasad wal ain, na majumba yanahitaji kinga ya hasad na ain, vijicho vya watu. Majumba mangapi ambayo yamekosa kinga na vitu hivi vilivyotajwa? Majumba hayana tahassun, hayana kinga. Waislamu hawakingi majumba yao. Ayuha nasu ibadallah, katika hutuba hii ya leo tutataja baadhi ya sababu au baadhi ya wasail, njia ambazo zitaweza kukinga majumba yetu yakaepukana na haya ambayo yaliyotajwa ambayo yamekithiri katika majumba mengi. Famin awwal wasail tahassun wa a'dhamha, ahlul ilm wametaja katika aina ya kwanza na wasail ya kwanza, njia ya kwanza ya kukinga majumba yetu, wa a'dhamuha, bali ni njia kubwa ambayo majumba yatakingwa na kukosekana na haya, al-iktharu min qira'ati al-Qur'ani al-Karim. Watu wanaishi katika majumba hayo wafanye wingi kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikthar, wafanye wingi min qira'ati al-Qur'ani al-Karim. Wangapi katika majumba au majumba mangapi yanaweza yakapitwa hata mwezi hayajasomwa hata kul a'udhu birabbin nas malikin nas, bali hiyo ni ndefu. Inna a'tainaka al-kauthar. Itizame nyumba yako katika hili, mara ya mwisho ni lini kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Wa tahdidan suratul Baqara, na hasa hasa kufanya wingi na nguvu kusoma katika majumba yetu suratul Baqara, ambayo hii faqad akhbarana an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam anna shaytana, hakika ya shaytan, yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, shaytan anakimbia nyumba ambayo hukithirishwa kusomwa suratul Baqara katika nyumba hiyo. Ayuha nasu ibadallah, almuhim majumba yasomwe Qur'ani, isikosekane nyumba hata kutwa moja ikakosa kusomwa hata kul huwallahu ahad. Lakini katika tahdidi ya kusoma Qur'ani katika majumba yetu isikosekane kusomwa suratul Baqara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa habari aliyoeleza kuwa shetani anaingia, anakimbia na haingii katika nyumba ambayo husomwa suratul Baqara. Faj'alu buyutakum nasiban min kitabillah. Ahlul ilm wanatueleza zifanyeni majumba yenu fungu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jalieni fungu katika majumba yenu yasikosekane kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taj'aluha kalquburi mahjura, na wala msifanye majumba yenu kama makaburi yaliyohamwa. Mwezi, wiki mbili, nusu mwaka nyumba haijasoma Qur'an. Allah anatukataza hilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuzuia hilo. Sababu ya pili na wasail, njia ya pili ambayo itafanya majumba yetu kuwa na tahassun, dhikrullahi ta'ala inda dukhuli wal khuruj, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia nyumbani na kutoka nyumbani. Usikose kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Usitoke nyumbani kwako kana kwamba unatoka mahala ambapo hapahitaji dua, hapahitaji kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Min wasaili tahassun dhikrullah, katika njia za kuzikinga nyumba zetu hizi ambazo zimejawa na khilafat na mambo mbalimbali ya uovu ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala inda ad-dukhul wa inda al-khuruj, wakati wa kuingia nyumbani na kutoka nyumbani. Fa indama yadkhulu al-muslim, wakati muislamu anapoingia nyumbani katika nyumba yake, wayusallimu wa yadhkuru Allah, na akawasalimia watu wa nyumbani kwake na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu shaitan, shaitani anasema liawanihi, kwa wale wasaidizi wake, wala mabitan lakum wala asha, hapa leo hakuna malazi wala chakula cha usiku. Ukiingia nyumbani kwako ukawatolea salamu watu wa nyumbani kwako, assalamu alaikum, ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia nyumbani kwako, shetani anawaambia wale wasaidizi wake, anawaambia la mabita lakum wala asha, hapa leo hapana malazi kwenu wala hakuna chakula, katafuteni nyumba ambayo leo mtalala na chakula huko asikotajwa Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, walnadhkur daiman tahsinu al-abna wal ahl sabahan wa masaa. Ayuha nnasu ibadallah, tufanye wingi na tukumbuke kuwakinga watoto wetu jioni na usiku. Jioni Au na asubuhi, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Wal akhdhi birruqyati shar'iyya kama kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuchukua kinga za kisheria kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo tunatakiwa tukithirishe na kukumbuka na kufanya wingi kuwakinga watoto wetu asubuhi na jioni. Imethibiti hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesimulia Jabir ibn Abdullah, amepokea Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana junuhu al-layl au amsaytum, ayuha nas ibadallah, inapofika wakati wa mwisho kuzama kwa jua au kuingia usiku, fakufu subyanakum, wazuieni watoto wenu majumbani. Fa inna shaytana tantashiru hina idhin, mashaitani wanaenea wakati huo. Ukiona kuna wakati wa kuzama jua, mwisho kabisa wa kuzama jua kabla ya kuingia usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazuieni watoto wenu majumbani, fa inna shaytana tantashiru hina idhin, mashaitani wanaenea wakati huo. Wakishaenea wakati huo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fa idha dhahaba sa'atun min al-layl, ikipita saa moja katika wakati huo, angalau wakati wa kuingia kwa usiku, baada ya kuwa umeondoka wakati wa kuzama kwa jua, fakhalluhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waachieni watoto wenu, watoweni katika majumba yenu, wa aghliqil abwaba, na fungeni milango, wadhkuru sma Allah, na litajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna shaitana, hakika ya shaitani, la yaftahu baban mughlaq, shaitani haufungui mlango uliyefungwa. Ni wangapi katika walezi ambao wanachunga haya kwa watoto wao, wakaona kwamba huu ni wakati wa kuzama kwa jua, wakawazuia watoto wao kurandaranda mitaani wakicheza na watoto wao, bali mzazi hajui wakati huo mtoto wake acheza wapi. Wakati huu ni wakati wa hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashaitanu tantashiru hina idhin. Usilaumu mtoto wako ikawa hasikii, mtoto wako haelewi, mtoto wako amesibiwa na mambo mbalimbali kwa sababu umemwacha huru. Wazazi kina mama, utazameni sana wakati huu, tizama mtoto wako anacheza wapi. Ni wakati ambao unatakiwa kuuchunga dhidi ya mtoto wako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.